Ninasema ni asante. Ninakushukuru Bwana na kutukuza na kuabudu kwa ajili ya nafasi kama hii Bwana. Yesu, ninakuomba unyoshe mkono wako ukaguze kinywa changu Bwana, ili kusudi Bwana Mungu ukaweke maneno yako katika kinywa changu. Sitamani kunena ya kwangu, bali natamani kunena ya kwako Bwana. Yesu, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu, nikiomba mkono wako ukaninguze mara ya pili. Yesu, nikanene ya ufalme, bali nisinene ya duniani. Ninakuomba ukanyoshe mkono wako mara ya tatu Bwana, kanguze kinywa chako changu Bwana Mungu, kusudi nikanene na watu wako Bwana, wakaweze kuelewa na kufahamu kusudi lako Bwana katika maisha yao. Ninasema ni asante Bwana, naomba kuongozwa nawe. Mbingu nikubali Yesu, nikatangaze neno lako Bwana na kuliachilia masikioni mwa watu wako. Yafungue masikio ya rohoni kwa ajili ya watu wako Bwana, fungua nyoyo zao na fungua akili za rohoni, kusudi Mungu akapokea na wakahifadhi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yeremia anasema Mungu alinyosha mkono wake akamguza kinywa. Haleluya. Alipomguza kinywa aliweka kitu cha tofauti. Aliweka neno lake katika kinywa cha mtumishi wake. Maana mahali popote ambapo anapoenda hafai kuongea vitu vingine vilivyo kando na neno la Bwana, lakini anafaa kuongea kila ambacho kimekusudiwa na Bwana. Haleluya. Na hii ndio naona ingiza utofauti katika huduma na katika kufanya kazi ya Bwana. Kuna watu ambao wamejaa maneno mengi lakini sio uzima, na kuna watu ambao wamebeba neno ya uzima katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja, nataka tuelewane. Kuna watu ambao wako na maneno mengi lakini sio uzima, ayaambatana na neno la Bwana. Anakuambia Mungu anasaidia wale ambao wamejisaidia. Neno ambayo haiko katika neno la Bwana, na hutawahi pata mstari kama huo katika kitabu cha Bwana. Hii neno umetoa wapi? Amejaa maneno mengi lakini hayana uzima. Haleluya. Ati Jehova anasaidia wale ambao wamejisaidia. Hii neno umetokana nayo wapi? Nimeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakuambia leta mizigo yako yote vile ilivyo, nikupumzishe. Nawe unataka kupunguzia mahali kwanza kwa mganga, ndio balance ulete kwa Bwana. Mungu anasaidia wale ambao wamejisaidia. Hii mistari iliokotwa wapi? Haleluya. Na ikifika hiyo point unapata kumbe mchungaji anafunika yale mambo ambayo anafanyaga kwa sababu hata yeye mwenyewe hajiondoka kwa waganga. Kwa hivyo kwanza anaenda kuuliza kwa mganga, nitafanya namna gani? Mganga anampatia utaratibu wake, alafu balance anakuja kumalizia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajificha na mistari ya kuzimu ukijifanya kwamba unaenda na Mungu. Yesu akasema, nimepunguza kinywa chako ili uweze kuenda kuambia watu wangu maneno ambayo nimeweka katika kinywa chako. Aliyekutuma aliweka nini katika kinywa chako? Haleluya! Kwa sababu kila neno la Bwana linazaa roho ndani ya mtu. Hiyo neno ya Bwana inazaa roho ndani ya mtu. Kila neno ambalo unatapikia watu inafaa kuwa inazaa roho wa Mungu ndani ya mtu. Haleluya! Lakini tatizo si wachungaji, tuko na shida na watu, kwa sababu ampendi wakati, na mwanadamu hapendi wakati ambapo anaelekezwa kwa utaratibu ambao unastahili, lakini atafutiwe kamkato, atafutiwe kamkato tu kachenye anataka afikie haraka, asipokuzunguka. Nikupatie kitambaa leo hii, uende ukakurange kamba ukipata chenye unataka. Haleluya! Nikupatie chumvi ukaoshange duka yako nayo. Yaani usiombe maji ya kupulizanga kwa kaunta za duka yako, lakini usiombe customer watakuja. Yaani Kwenda na utaratibu wa Bwana. Haleluya. Aliyekutuma aliweka nini katika kinywa chako? Alikuweka injili ya mkato ama ni injili safi? Haleluya. Ezekieli akaambiwa na Bwana, Yeremia akaambiwa nimeweka maneno yangu kwa kinywa chako. Ezekieli naye akaambiwa na Bwana, bila kitabu cha Ezekieli, mtu wa Mungu, na ufike sura ya 3. Ezekieli akaambiwa na Bwana ya kwamba chukua hicho kitabu, nikwambie vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli sura ya 3, mtu wa Mungu.
Ezekieli 3:5.
3 anza 1 si 5.
Ezekieli 3.
Ezekieli 3 mstari wa kwanza, teremka.
Akaniambia,
Akaniambia, huyo ni Bwana, mwanadamu, kila uonacho,
mwanadamu, kula uonacho, kula ngombo ili,
kula nini?
Ngombo ili.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ni wa ajabu. Nisomee fashion ya hii Biblia, wachana ngombo. Nisomee kitabu. Ngombo ni lugha ambayo si ya huku. Nipe lugha ambayo inaeleweka.
Akaniambia, wewe mtu, kula unachopewa,
Ndiyo. Wewe mtu, kula unachopewa,
kula kitabu hiki kisha uende ukawaeleze
kula kitabu hiki kisha uende ukawaeleze watu wangu. Aliyekutuma alikulisha neno lake ama alikulisha makombo? Haleluya.
Haleluya.
Aliyekutuma kwa ministry, kwa kazi yake, alikulisha hiki kitabu ama alikulisha kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema Ezekieli akaambiwa na Bwana, wewe mwanadamu, hicho unachokiona kitabu ikichukua na ukikule. Maandiko yanasemaje?
Inasema, kwa hiyo nilifungua kinywa changu,
Nipe habari. Kwa hivyo nikafungua kinywa changu
naye akanilisha hicho kitabu.
na nikaweza kulishwa kile kitabu.
Alafu akaniambia,
Hivi Bwana akaniambia, wewe mtu,
wewe mtu, kula kitabu hiki ninachokupa,
hiki kitabu nachokupa neno langu kikule ukiweke ndani yako, kwa akili yako ikiweko na neno la Mungu vizuri, na katika mwili wako utembee na neno la Bwana vizuri.
Ndio.
Kula hiki kitabu nachokupa mimi. Anasemaje?
Anasema, basi nilikula kitabu hicho,
Ndiyo. Basi nikakula kile kitabu nikakaa nacho,
nacho kikawa kitamu mdomoni
na kile kitabu kweli ni kitabu katika mdomo kama asali.
kama asali. Kisha akaniambia, wewe mtu, waendee Waisraeli,
Kisha akaniambia, wewe mtu, waendee watu wangu wote ukiwasha kula hicho kitabu, na ukawaambie neno langu mimi Bwana.
waambie maneno yangu, Sikukutuma kwa taifa lenye lugha mgeni na
Sijakutuma kwa watu ambao mwelewani katika lugha, lakini kwa watu ambao ni Wakenya wenzako.
bali kwa Israeli.
Haleluya!
Haleluya.
Watu ambao wanaelewa Kiswahili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijakutuma kwa taifa ambayo unang'ang'ana lugha zao. Wewe hujasoma vizuri Kiingereza ukijui, sijakutuma huko. Enda uzungumze na watu ambao mnaelewana lugha vizuri. Haleluya. Bwana anasema, aliambia Yeremia, nimekunguza kinywa na nimepanda neno langu ndani yako, ukaange nayo ili uende ukawaambie watu. Kafikia Ezekieli. Ezekieli akaambiwa na Bwana, basi neno langu tayari nishaiandika, funua kinywa chako. Akafungua kinywa, akamwambia chukua hiyo neno, akaichukua, akamwambia kule, akaweza kuitafuna na akameza. Katika ile kutafuna ni kufanya uchunguzi wa maandiko, akaweza kudigest maandiko, akakaa nayo akilini mwake. Kila wakati mchungaji akisimama na roho ambayo si ya Mungu, anamwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza, hiyo laini si ya Mungu, achana nayo. Haleluya!
Na hapo ndipo changamoto nyingi iko, na watu wanadanganywa leo hii na wachungaji wakosa neno la Bwana, hawana neno la Bwana. Mchungaji anakuja neno la mkato, wanamwambia ndio ni hapo, lakini neno yote haina Mungu ndani, ni ya mkato. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadanganyika haraka na wanaacha njia za Bwana. Kwa ajili gani? Hawataki kula neno la Mungu. Mwimbaji aliimba akasema, kula neno, kula neno, kula neno. Ijapokuwa alikuwa amechoma bangi mingi ni sawa, lakini alisema kula neno, kula neno, kula neno. Haleluya! Nani alisikia hiyo wimbo? Kuna wimbo fulani ya wale watu waliimbaga wakishika tuoza wakipandisha huku juu, anaimba akisema kula neno. Unajua watu vile wanaimbaga, wanafanyaga mikono hivi, ninaanza huko, kula neno, kula neno, ikikaa kidogo anashika tuoza anapandisha. Yaani wamevuta zimekolea kwa mwili. Moja waona wakiimba wanaanzaga na yo yo, wanajifanya wa Mungu lakini hawana Mungu ndani. Lakini uzuri ni kwamba message wamefikisha ya kwamba kula neno karo ndio itakusaidia. Haleluya! Unajua hii kufanya mikono hivyo ndio inakuanga nini? Alipokaa kidogo anashika tuoza napandisha na kishumaa kidogo inafika hapa, alafu baada ya kujiita mwimbaji wa nyimbo za Injili anajiita msanii, yaani msanii mtunzi wa kutunga vitu. Haleluya! Ezekieli akaambiwa kula neno, na ukishakula na kutuma kwa watu ukawatapikie chenye umesoma na chenye umejifundisha kwenye neno. Na Mungu ako tayari kulisha yeyote neno ambaye ako tayari kuipokea, ataipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Revelation kinasemaje, mtu wa Mungu? Nipe historia ya malaika. Kitabu cha Revelation. Revelation sura ya 10, anza mstari wa 9, teremka.
Ufunuo wa Yohana 10 9 anasema, basi nikamwendea huyo malaika,
Ndiyo, anza 9. Anasemaje? Anza hapo juu.
kisha ile sauti niliyokuwa nimesikia kutoka mbinguni pale awali ikasema na kusema.
Kuna sauti ambayo inaitana kutoka mbinguni. Haleluya.
Amina.
Na hii haichagui mchungaji ama mshirika. Ni sauti ambayo Bwana anaitana kutoka mbinguni. Kuna kitu anataka kufanya. Sauti akaisikia ikiitana kutoka mbinguni, akasemaje?
Nenda ukakichukue kile kitabu kilichofunguliwa.
Nenda akichukua kile kitabu kilichofunguliwa. Haleluya.
Amina.
Nenda uchukue kile kitabu ambacho kimefunguliwa. Ndiyo. Na akakichukua. Niambie, nipe habari.
Kilicho mkononi mwa malaika asimamaye juu ya bahari na juu ya nchi kavu,
Kilicho katika mkono wa malaika asimamaye wapi?
juu ya bahari na juu ya nchi kavu.
Juu ya bahari na juu ya nchi kavu. Anataka kupokeza hili neno kila mtu. Kila mtu apokee hili neno. Malaika ako tayari. Malaika ako tayari. Haleluya. Utakaa katika hali ya kudanganywa na injili mpaka siku gani? Ni wapi ambapo unakosea? Ni wangapi ambao wako na Biblia hapa? Biblia kitabu, sitaki ya simu. Ni wangapi? Tuinue tu mkono wale ambao wako na Biblia ya kitabu, si ya simu. Sasa Mungu anasema ufungue hicho kitabu, anataka akulishe, utakula nini? Mama, utakula nini? Sasa malaika anasema ufungue hicho kitabu, atakulisha kitu, utakula nini? Haleluya. Na niliwaambia siku nyingine, hata usome Biblia simu miaka 10, hata wewe weka roho ndani yako. Biblia simu inanga spirit. Haina spirit.
Unasomanga kila kitu yote, ukimaliza nayo umemaliza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma hiki kitabu hautasahau mahali ulisoma, huwezi. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza pata Sebastian ameenda kwa duka, trouser peke yake yenye amenunua ni 1800, na shati yenye amenunua juu yake inauzwa 1200. Hiyo ni ngiri tatu, na Biblia ni 800 tu 1000, na hana Biblia, yet anajiita Mkristo. Mkristo japokuwa kwa jina, Ukristo gani wako tutathibitisha na nini? Ukamata kwa barabara, utatetea Ukristo wako na nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumia pesa yako nyingi sana kwa vitu ambavyo vinafurahisha moyo wako, lakini neno la Mungu huwezi tumia pesa kununua. Haleluya. Na wakati ambapo Mungu anasema chukua hicho kitabu ambacho kimefunguliwa, kuna kitu anataka kufundisha kutoka kwa kitabu. Bwana Yesu atukuzwe. Hii Biblia vile imeandikwa, haijaandikwa kwa simu. Na ukitaka kujua, enda ufanye utafiti wa Biblia simu na hii ya kitabu, utapata tofauti. Maneno ni sawa, lakini tofauti. Kuna mahali kwa simu wameacha. Kwa simu mahali wameacha. Utaratibu wa Biblia wameacha kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje Mungu? Nipe habari.
Shuka mstari wa 9.
Nipe mstari wa 8 na 9 kushuka chini mpaka 10.
Kisha ile sauti niliyokuwa nimesikia kutoka mbinguni pale awali ikasema nami tena.
Ikasema nami tena.
Nenda ukakichukue.
Ile sauti tu ambayo nilikuwa nimesikia awali ikiongea na mimi katika roho, ikaniambia tena, ikasemaje?
Nenda ukakichukue kile kitabu kilichofunguliwa
Nenda ukakichukue kile kitabu kilichofunguliwa
kilicho mkononi mwa malaika asimamaye juu ya bahari na nchi, juu ya nchi kavu.
kilicho katika mkono wa malaika asimamaye juu ya nchi na bahari.
Basi nikamwendea huyo malaika
Basi nikamwendea huyo malaika
nikamwambia, nipe
nikamwambia, nipe
hicho kitabu kidogo.
hicho kitabu kidogo.
Naye akaniambia, kichukue ukile,
Naye akaniambia, kichukue na ukikule,
kinywani mwako kitakuwa kitamu kama asali,
kinywani mwako hicho kitabu ni tamu,
lakini tumboni kitakuwa kichungu.
lakini kikiingia kwa tumbo utasikia ni chungu.
Basi nikakichukua kitabu hicho kidogo.
Ngoja, ngoja. Yaani kinywani ni kitamu. Najua unaposoma Biblia ni tamu, shida ni kuifuata. Yaani kiko kusoma ni tamu, lakini kichoingia kwa tumbo ufuate vile Mungu anataka, unasema ngoja kwanza, niko na maswali. Hii maisha itaachia nani? Haleluya! Yaani unauliza Mungu, unaniambia niachane hii mtindo, nitaachia nani? Na nikikuja mbinguni sitacheza hivyo. Ngoja kwanza. Yaani nikose kuweka hii na nikikuja mbinguni hakuna hiyo, nitaachia nani? Yaani kusoma ni tamu, lakini kufuata inaumiza. Wewe umeshika? Ngoja, umeelewa? Mungu anasemaje? Anasemaje? Rudia mstari. Yaani chukua kilicho kitabu kidogo, ni kidogo, Biblia ni kitabu kidogo, kidogo sana.
Mstari wa 9.
Anasemaje?
Mstari wa 9.
Ananipa habari.
Basi nikamwendea huyo malaika
Basi nikamwendea huyo malaika
nikamwambia, nipe hicho kitabu kidogo.
nikamwambia, nipe hicho kitabu.
Naye akaniambia,
Naye akaniambia, kichukue, tafuna, anza kusoma.
kichukue ukile, kinywani mwako kitakuwa kitamu,
Unaposoma utaona kwamba inapendeza,
lakini tumboni kitakuwa kichungu.
lakini ikiingia ndani yako itaanza kusumbua akili.
Ndio. 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukiamua kufuata Biblia inasumbuanga akili, si rahisi.
Unaisoma, unaona kumbe Mungu aliniambia sikuwazie mambo mabaya, ninakuwazia mambo mazuri. Unasema Mungu kweli hujaniacha. Unasema usijali, maadui wako usipigane wao, mimi nitakupigania. Unaambia Mungu kweli, hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Unaambia Mungu anakuambia hata wachawi ambao wanakuhangaisha wachana wao wasikusumbue. Unaambia Mungu kumbe hata unaweza ni haleluya. Mungu anakuambia hizo mashimo ambazo wanakuchimbia wachana nayo, isikusumbue, waje wataingia wenyewe. Unaambia Mungu waelekeze hapo. Ngoja. Ngoja. Unaambia Mungu hakika Mungu ulinipenda. Na Mungu ulinipenda unanitetea. Hakika Mungu unitetea. Ngoja ifike mahali. Ifike hapa tu, si pengine hapa tu. Ya kwamba wachana na mkato, kaa na mimi. Unaambia Mungu ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja kwanza. Sasa nitangoja mpaka siku gani? Wakati ambapo nimekuja madhabahuni miaka 5 imeisha na sijapata. Na sasa nimesikia kuna mahali ingine unaenda unapatiwa hororo. Ukingeuziwa tu hiyo hororo kwisha. Mambo yako yanakuwa sawa. Mungu si uniharakishe, wachana mimi kwanza. Mungu usijali na mimi, nitaenda nitarudi. Wacha kwanza niende hororo nikuje. Wacha kwanza niende, nitalipa gari nichome mgarama. Ngoja, nitakuaje? Choma pesa, maliza shida. Haleluya. Ndio huyo barua. Unaenda huko. Kwanza umetumia elfu ngapi? Kama 6. Kuenda na kurudi. Mpaka wapi? Mavueni. Wewe unaongea kitu yenye siongei. Unajua sisi tunahubiri na hatukuangi waoga. Express mpaka Mombasa. Umeshindwa kutoa 1000 madhabahuni Mungu akutetee. Unachoma 6,000 na unaenda unachukua bahasha 12,000. Hiyo bahasha unaambiwa kwamba ni ya ufalme, yani ni ya kuwa kichwa. 12,000 completeness. 12,000. Hiyo hautoi sadaka, wacha kiherehere. Usiwekelee pesa hapo, chukua bahasha tena na numbers. Unaweka elfu zako 12 hapo, wakati madhabahu ya Mungu uliona kwamba si ya maana. Lakini Mungu anakuambia namna gani? Tatizo ni kwamba unatafuta mikato. Kuna neno la Bwana, digest hiyo neno, ufikirie Mungu anasema nini. Bwana anasema usikuwe na haraka, ningojee, ninakuja. Haleluya. Lakini leo hii unataka kuharakisha. Unataka kuharakisha miguu ya Mungu ufikie chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo injili utaipata kwa YouTube. Na sio nyinyi mnaangalia peke yenu. Kila mtu anaangalia. Na haijakatwa, haijafanywa editing, vile iko iko hivyo. Enda kwa YouTube channel yako, tafuta Blessed Assurance and Hope Ministry, ni channel yangu. Lakini niliandika jina ya kanisa. Mahubiri yote yenye tunafanya hapo kwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Blessed Assurance. Ni channel ya kanisa lakini mahubiri iko ndani. Haleluya. Na itapunguzwa hiyo injili iko hivyo, vile iko iko hivyo ndani ya YouTube. Haleluya. Kwa hivyo hatuhubiri na uoga, tunaiweka kwa mtandao wasome pia. Hatuende mikato, tunatafuta Mungu. Anapotulisha ile kitabu tunaelewa Mungu anataka aje. Nipe habari. Anasemaje?
Mstari wa 10.
Ndio.
Basi nikakichukua kitabu hicho kidogo kutoka mikononi mwa huyo malaika.
Basi Nikachukua hicho kitabu kidogo kutoka mikononi mwa malaika. Akafanyaje?
Nacho kilikuwa kitamu kinywani mwangu kama asali.
Kilikuwa kitamu unaposoma kinakupendeza. Mungu anakupigania na kutetea, hakuwazii mabaya, hata kuachilia mpaka uhangaike pasipo vile unaweza handle hiyo situation. Unapendezwa hiyo maneno, lakini kuna shida. Anasemaje?
Aha. Lakini nilipokimeza kikawa kichungu tumboni mwangu.
Wakati nilipokimeza nikapata kiniambia kwamba nisivae miniskirt, nisivalie mgongo wazi, nisivalie trouser, nisivalie nini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Ukapiga hesabu, sasa niende dukani nikaanze kutafuta masketi wakati niko na trouser dazani mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kama Mungu amesema hii hapana, ni hapana, na huwezi rekebisha Mungu. Mungu anauaga mtu na afanyaji makosa. Haleluya kabisa, anaua huwa na analeta mwingine, ana replace na anaka makosa. Na Mungu hata saa hii akaivyoona ile nyumba imejaa watu na amue kuiangusha, akiiangusha hao watu wote watakufa, na Mungu hajafanya makosa, hajakosea Mungu. Mungu hajawahi kosea. Unaweza ambia Mungu leo umekosa? Atuambie Mungu, Mungu nimekuwa nikikupima, lakini leo kuna mahali umegonga vibaya. Mungu akoseangi. Wanafikiri wale ambao wamebebwa na maji wote na wale walibebwa na landslide ni kwamba Mungu alikosea. Mungu hakukosea. No, God hakukosea. Mungu anasema kila kitu yote anafanya akiwa amepiga mahesabu ya malizana nayo. Na Mungu anasemaga anauanga mmoja na analeta mwingine. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuona kama kwa Ayubu, watu wangu wote wamekufa, mimi ndio nimebaki peke yangu, ndio niweze kutukuza Mungu. Kusema ya kwamba Mungu ulituonea, Mungu hakuwaonea, mpango wake ulikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamaliza akisemaje? Ndiyo, nipe habari.
Kisha nikaambiwa,
Kisha nikaambiwa,
inakubidi tena kutoa unabii kuhusu watu wengi.
basi afanyaje?
Kisha nikaambiwa, itakubidi tena kutoa unabii kuhusu watu wengi,
Kisha nikaambiwa itabidi tena kutoa unabii kuhusu watu wengi, mataifa.
mataifa, watu wa lugha nyingi na wafalme.
Basi ukishamalizana hao watu, nitakutuma nje uende ukaambie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu anasema ya kwamba amekutuma uende ukahubiri injili yake, lakini utahubiri injili yake aje iwapo neno la Mungu haunayo ndani ya moyo wako? Utaenda kuambia watu Mungu anasema nini ikiwa kweli neno la Mungu ukiona unaipiga chenga, hutaki kuliona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kuambia watu nini ikiwa neno la Mungu hata hauna? Bwana Yesu atukuzwe. Utaenda kuambia watu nini ikiwa Mungu hakukuguza kinywa chako akaweka neno lake ndani yako? Utaenda kuambia watu nini ikiwa kweli Mungu bado hujakutana na kitabu chake na wakubali kukikula, hata kama ni kichungu kikaange ndani, ukijua kwamba kuna mali kinanikata na inabidi hiyo kidonda kipone, nikubali vile neno linasema nipone hiyo kidonda. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Neno la Bwana iko hivyo, ni tamu lakini chungu. Usiwahi pendezwa neno la Bwana ambayo haikati. Hiyo si neno la Bwana. Jiulize neno limetoka wapi na haikati. Neno la Bwana ile ambayo ilinikata mpaka nikakaa vizuri, yaani imejikatakata mpaka yaani ninakaa hivyo. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba hakuna yule aliyekamilika. Ni kweli, ni kweli hatujakamilika, lakini tunang'ang'ana kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule ambaye amekamilika, ni kweli na ni sawa. Maandiko yanasema usijione mtakatifu zaidi. Ni kweli, hakuna aliye mtakatifu, Yesu ndiye mtakatifu, lakini wanga tunang'ang'ana kupendeza huyo Yesu. Na kwa hivyo kama tunang'ang'ana kupendeza huyo Yesu, lazima tuulize Yesu kwa neno lake. Basi ndio tusing'ang'ane chenye hatujui. Unataka tukae aje? Anakwambia kuja kwa maandiko, anakwambia fungua Ezekieli, unafungua, anakwambia kwanza lazima ukule hii neno yako vizuri. Ninajua itakuumiza kwa tumbo ukishaikula, lakini wewe kula tu.
Utaipenda sababu ilikataliwa na wengi mpaka wakaniua mimi Kristo, wakaniua. Ndio walikuwa nakataa, kwa sababu nawaambia wakae hii maisha, waniambia tunakaanga hivi, nikiwalazimisha wakanikamata wakaniua. Haleluya. Ezekieli akaambiwa na Bwana, ninakutuma kwa watu ambao wako na shingo ngumu, ninajua utawaambia lakini hawatakubali. Haleluya. Lakini hiyo si tatizo Ezekieli, usijali. Ezekieli akaambiwa wewe waambie tu na uniwaachie. Haleluya. Yaani Mungu anakuambia wewe waambie na uniwaachie. Ukishaniwaachia ni kuanza kuandika hukumu. Si uliambiwa mbona hukufuata? Sasa utakuwa unatafuta mstari wa kujibu Mungu. Mungu tuliambiwa ya kwamba wewe unasaidianga wale ambao wamejisaidia. Nani alisema hivyo? Alafu anakuletea hiyo picha. Ilikuwa ni Pastor Gabu. Pastor Gabu ndiye alikwambia hivyo. Wewe na Gabu wako motoni. Kwa sababu hiyo maneno alitoa wapi? Nimeandikwa kwa kitabu gani? Mimi niliwapa kitabu. Hii maneno Gabu ulitoa wapi? Haleluya. Lakini unajua tunataka kuingia kinyume cha sheria kama Esther. Esther kwa mfalme wa Ahasuero aliingia kinyume cha sheria. Akajipata ameingia State House kinyume cha sheria. Hakutumia mlango, sijui aliingilia kwa dirisha. Haleluya. Lakini unajua nini? Kwa ufalme hakuna vile unaweza ingia kinyume cha sheria. Na kukaa na Mungu hauingii kinyume cha sheria, lazima uambatane na neno. There is no way unaweza tumia kinyume cha sheria kuingia kwa ufalme wa Bwana. Hakuna vile unaweza ingia kinyume cha sheria kutafuta ufalme wa mbinguni. Kuna tofauti ya mtu ambaye ni mwizi ambaye anaenda kuibia jirani yake, anaweza kupitia hata kwa paa ya nyumba, si lazima atumie mlango. Na ufalme wa mbinguni hauingiliwi dirishani, lazima upitie kwa mlango. Na Yesu anasema yeye ndiye watchman. Yesu anasema yeye ndiye watchman, atakuwa anafungulia watu, anakuangalia ukuja hivi, anaona hiyo matenge si ya huku, hiyo miguu si ya huku, vile miguu inapindana, hii si ya huku, ishaharibiwa na dunia, si ya huku. Ukifika pale mnaanza kuulizana maswali, umekuja aje huku? Si unajua, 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 unajua. Ngoja kwanza. Atumekuja aje? Anakaa hivi. Najieleza, najieleza. Anakuambia ngoja. Wewe pita, sikujui. Ama andiko nasema nini? Watakuja kwa jina langu, lakini nitawaambia siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Na haifai kufika hiyo point wakati ambapo unaishi kanisani. Haifai kufika hiyo point wakati ambapo unajua Yesu. Haufai kufika hiyo point wakati ambapo unajua neno la Bwana. Utakuwaje mtu wa mbingu ikiwa hakika neno la Mungu hata hauna hata chembe? Bwana Yesu asifiwe. Na confirmation ya wana wa mbingu ni neno la Mungu. Haleluya. Maandiko nasemaje, mtu wa Mungu? Nipatie hicho kitabu cha Isaya 51, tafuta pale. Isaya 51. Isaya 51 16 inasema, 16 inasemaje? Wana wa Mungu, confirmation ni gani? Haleluya. Iko hapo karibu na Ezekieli hapo, Samuel hapo. Isaya 51.
Isaya 51.
Ndio. 16 inasemaje?
Isaya 51:16 anasema,
Nipe habari.
nimeyaweka maneno yangu mdomoni mwako,
Nimeyaweka maneno yangu mdomoni mwako,
nimekuficha katika kivuli cha mkono wangu,
na nimekuficha Katika kivuli cha mkono wangu.
Mimi ni mimi nilizozitanda mbingu,
Ni mimi ambaye niliyekuumba nilizozitanda mbingu
nikaiweka misingi ya dunia.
na nikaweka foundations of the earth.
Mimi nawaambieni enyi watu wa Zayuni,
Mimi ninawaambia hivi watu wa nyumba ya Bwana,
nyinyi ni watu wangu.
nyinyi ni watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza na kusemaje? Ameweka nini?
Nimeweka maneno yangu mdomoni mwako.
Ya kwamba ameweka maneno yake kinywani mwenu.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Na kwa hiyo maneno ambayo yamewekwa katika kinywa chenu ndio inawathibitisha kuwa wana wa ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Nimalizie na huu mstari mmoja, mtu wa Mungu. Petro wa pili, Petro wa pili 1:21. Petro wa pili 1:21. Nimalizie na huu mstari nikwambie kitu.
Petro wa pili
Ndio, 21 anasemaje?
1:20 anasema, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu.
Nataka nikuulize swali moja kupitia kwa mstari. Kwa nini kuna injili nyingi ambazo zinapingana na kupitana? Kama iwapo kweli hao watu walitumwa na Mungu mmoja aliyewalisha hiyo neno, tatizo linaingilia wapi? Huo mstari unasemaje?
Unasema Yohana wa pili mstari wa kifungu cha kwanza, wa Petro wa pili 1:21 inasema, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu,
Unasemaje? Petro wa pili ndio 1:21 inasema, nipe. Hakuna ripoti yeyote ya injili ambayo imefabriketiwa na mtu,
bali watu walitoa unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
lakini watu wanatoa injili ya Bwana wakiongozwa na Roho wa Mungu.
Amina.
Nauliza swali hili, aliyewatuma wachungaji alikuwa ni nani? Kwa sababu inashangaza, hizi injili zinatofautiana mpaka zinapingana. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Unauliza swali, hizi injili kama ni Roho Mungu ambaye anaongea ndani ya watu, na hao watu wote wanasema kutumia Biblia kitabu moja ambacho Mungu amesema kula kikae ndani yako. Hizi injili zinapingania wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Bwana, injili ya Mungu yote imetokana na Roho moja wa Kristo Yesu. Hivi wachungaji wanapingania wapi? Hao watu wote kweli walitumwa na mtu mmoja? Wengine walijituma kwa ajili ya kutafuta pesa. Ndio maana wanashinda tu betting, wanaacha kanisa, wanaambia washirika mjiombee, mimi si pastor wenu kuanzia leo tafadhali, na nisione mtu akiniita pastor. Lazima hizi injili zipingane, kwa sababu wote hawajaitwa na roho moja. Mwingine ameitwa na tumbo yake, ako kutafuta pesa, na in case akishinda bet ni hivyo, ameachana na Mungu. Haleluya! Sasa ukisikiliza huyo yule pasta, hakuna kitu atakuambia, mradi atapata pesa kwako. Mimi sihitaji fedha kwako, ninahitaji uingie mbinguni, na sihitaji anything from you. Ninataka kusaidia upate Mungu, kwa sababu hata mimi nataka nipate huyo Mungu, na sitaki nitafute Mungu kama hata utafuti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama njia ya Mungu ni hii tu, si sisi wote tuelimishane tupitie hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisitumie shortcut nianze kuambia unaweza ingilia kwa paa ili uingie kwa ufalme. Hapana.
Yesu asifiwe. Yule Mwethiopia aliulizwa na yule towashi ya kwamba hicho chenye unasoma unakielewa kweli? Towashi akauliza Filipo, nitajuaje chenye ninasoma nisipopata mtu wa kunielekeza? Na ni kitabu anasoma Biblia, lakini anahitaji mtu wa kumwelekeza kwa neno, kwa sababu anasoma lakini haelewi, haokoti. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi, maandiko nasema katika kitabu cha Pita inasema kwamba kuna mambo mengi, baadhi ya barua za kanisa zenye Petro aliandikia madhehebu, mambo mengine ni magumu kuyaelewa, na wale ambao hawajatahiriwa katika neno wakiyasoma wanayapotosha. Ukipata na mtu mwenye hajatahiri katika neno atakuingiza msituni na kutafutia njia za mkato kuingia mbinguni, na hakuna mkato, usidanganywe na mtu. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki, hata kubadilika. Mwambie Yesu ni sawa na kitu kwa duniani, wacha tukae kama dunia, tutakuja huko. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Yesu abadiliki, watakubadilisha Yesu ndio akae kama vile wanataka, si ndio? Si ndio kaka? Unajua napenda kuchokoza kwa sababu wewe ndio unaweza chokozeka hapa. Yaani tunajua kasirikangi, I mean that. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka kubadilisha mtindo wa Yesu, huyo ambaye alikuwa na yuko na atakaye kuwa na abadiliki. Sasa wewe umetamani kukulanga managu kila siku. Kwa hivyo unataka Yesu mkulange managu kuanzia leo mpaka hiyo siku yenye utaenda kwake, si ndio? Atakwambia wacha mchezo. Utabidi ukule chenye na kulanga. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati wa kufanya uamuzi na kuuliza Mungu unataka aje? Kumbuka ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho ziko na tatizo. Haleluya! Nyakati za mwisho, kapteni, ziko na tatizo moja. Bwana Yesu atukuzwe. Dakika 6 ni nyingi, dakika 6 ni nyingi. Nisomee mstari nikuambie kuhusu nyakati za mwisho. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Umefika hapo? Hujajua ni wapi, si ndio? Haleluya. Inasema nyakati za mwisho. I thank God. Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu atukuzwe. Inasema, nitafutie mstari kapteni, saidie kutafuta. Wenye wanasema nyakati za mwisho watu watasema wasiambiwe maneno ambayo yanastahili, lakini waambiwe maneno ambayo hayapendezi katika ufalme wa Mungu, lakini ambayo yanaguza nyoyo zao. Nitafutie mstari. Ndolo, tafuta mstari. Na mwingine mmoja ako na Biblia hapo atafuta mstari. Haleluya. Umefika 3:1-7. Kwa haraka tu nikupatie mstari. Tuko katika nyakati za mwisho, Timotheo wa pili 3:1-7.
Timotheo wa pili 3:3 mstari wa kwanza Anasema,
Hadi 7. Soma tu, soma tu, endelea kusoma.
Siku ya mwisho.
Siku za mwisho.
Kumbuka kwamba katika siku za mwisho,
Kumbuka kwamba siku za mwisho
kutakuwa na nyakati za taabu,
kutakuwa na nyakati za taabu,
Watu watakuwa na ubinafsi,
Watu watakuwa na binafsi,
wenye tamaa ya fedha,
watu wenye tamaa ya fedha. Na ukipata mchungaji mwenye kwa tamaa ya fedha atakupeleka msituni haraka sana.
wenye majivuno,
Watu wenye majivuno, wale watu unapata kwamba wakipata shilingi 2 wanakuwa lazima tuelewe vizuri.
wenye kujiona.
Haleluya. Najua kuna watu ambao wakipata tu fedha ni shida.
Haleluya.
Nipe habari.
Wenye kumtukana Mungu,
Wenye kuona Mungu hana maana tena,
wasiowatii wazazi wao,
watu wasiotii wazazi,
wasio na shukurani na waovu.
wasio na shukurani na watu waovu,
Watatokea watu wasio na upendo moyoni.
watu wasio na nini,
Watatokea watu wasio na upendo moyoni,
wasio na upendo moyoni,
wasio na huruma,
wasio na huruma,
wachongezi,
wachongezi,
walafi na wakali.
walafi na wakali,
Watachukia chochote kilicho chema.
watachukia chochote ambacho kinaitwa kitu chema.
Watakuwa waini,
Watakuwa wahini,
wakaidi na waliojaa kiburi.
watu wakaidi na waliojaa kiburi,
Watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
watu wanaopenda starehe kuliko Mungu.
Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu,
Wataonekana watu ambao wanakaa kumcha Mungu,
lakini wataikana nguvu yake.
lakini wanaikana nguvu ya Mungu.
Jiepushe kabisa na watu wa namna hiyo,
Jiepushe kabisa na watu wa namna hiyo.
na watu Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiepushe sana watu wa namna gani? Wa namna ile. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Inasema, rudi hapo Timotheo wa kwanza, hapo nyuma kidogo, sura ya 4, nipe mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema.
Sikiliza vile Mungu anasema.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Ndio
Roho asema wazi wazi kwamba siku za baadaye watu wengi watatupilia mbali imani.
Roho wa Mungu anasema waziwazi ya kwamba siku za mwisho
Watu wengine wataitupilia mbali imani.
watu wengine watatupilia mbali imani ya kweli
Watasitii roho danganyifu na kufuata mafundisho ya pepo.
na watazifuata roho danganyifu na mafundisho ya pepo.
Inasema watasitii roho danganyifu na kufuata mafundisho ya pepo.
Ndio, na kufuata mafundisho ya pepo.
Mafundisho ya namna hiyo yanaenezwa na watu waongo wadanganyifu,
Mafundisho ya namna hii inaendeshwa na watu waongo wadanganyifu,
ambao dhamiri zao ziko kama zimechomwa na cha chuma.
ambazo dhamiri zao zinafanya nini?
Inasema katika mstari wa pili, mafundisho ya namna hiyo yanaenezwa na watu waongo wadanganyifu,
Ndio, ndio. Mafundisho na injili ya namna hiyo inaendeshwa na watu waongo wadanganyifu.
ambao dhamiri zao ziko kama zimechomwa kwa chuma cha moto.
Halafu nini?
Watu hao hufundisha kwamba ni makosa kuoa na pia kula vyakula fulani.
Hao ni ndugu zetu wa Katoliki ndio wanaambianga watu wasioe ili ufanye kazi ya Mungu. Mafundisho ya nini?
Inasema
Hayo ni mafundisho ya nini?
watu hao hufundisha kwamba ni makosa kuoa na pia kula vyakula fulani.
Ni makosa kuoa na usikule vyakula fulani wakati fulani. Haleluya. Nimepata ule mstari. Nipe Isaya 30 umalize leo mstari peke yake. Isaya 30, mtu wa Mungu, nipe 9 hadi 11 peke yake. Kimbizaneni na injili ambayo inapendeza Bwana. Fuateni Roho wa Mungu, wacheni mafundisho ambayo hayana Mungu ndani. Haleluya.
Isaya 30.
Utaweza fikiria ni tamu sana kwa moyo wako, lakini hayakupeleki kwa ufalme. Unaweza tamani sana kwa sababu watu wamebebwa na roho ya kutamani material things, vitu vya dunia.
Lakini hawana haja na Mungu. Wewe unatafuta gari kubwa, unatafuta nyumba nzuri. Wachana nyumba utaiacha hapa, hata zinabomolewa pale chini. Unaonaje kama ndio ulikuwa umejenga nyumba yenye nafanya watu watete kwa TV jana usiku? Ni vitu vya dunia. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikimbizane vitu vya dunia, wacha navyo. Mungu akikupa kaa nazo, lakini zisikutoe kwa Mungu. Haleluya. Mungu akikupa kaa nazo, lakini zikufanye ukae zuzu kwa Mungu. Anasemaje? Kwa sababu wachungaji ambao mnakimbizana wao ndio hawa. Hao ndio ambao wanainguza moyo wa mtu. Lakini yule mchungaji ambaye anaongea katika laini, unapata kwamba anakuwa kikwazo. Tukikutana niambia unaanga akili, si ndio? Injili zako hazinanga laini. Hutumii sense vizuri. Nipe habari kapteni.
Isaiah 30 verse 8.
Anza pale, teremka mpaka 11.
Anasema, Mungu aliniambia,
Anasemaje? Mungu aliniambia,
sasa chukua kibao cha kuandikia,
sasa chukua kibao cha kuandikia
uandike jambo hili mbele yao,
na uandike jambo hili mbele ya hawa watu,
iwe liwe ushahidi wa milele.
ili kuwa kumbukumbu na ushahidi wa milele ya kwamba uliwaambia.
Watu hawa ni waasi,
Watu hawa ni waasi,
watu wasioaminika,
watu wasioaminika,
watu wasiopenda kusikia mafunzo ya Mwenyezi Mungu.
watu wasiopenda kusikiliza mafundisho ya Mwenyezi Mungu.
Waambia waonaji,
Wanaambia wale watu ambao wanaitwa wachungaji,
msione maono,
tafadhali msione maono, na manabii
na manabii, msitutangazie ukweli.
msitutolee unabii wa ukweli. Ngoja.
Bado.
Yaani hutaki nikwambia kwamba ni njia za Mungu umewacha, si ndio? Ndio sababu unapitia haya mambo. Lakini unataka sasa nikuambie zile vitu zenye zinapendeza moyo wako, ndio usikiange vizuri. Haleluya.
Haleluya.
Rudia mstari wa 9.
Anasema watu hawa ni waasi,
Watu hawa ni waasi, ijapokuwa kwa ndani ya nyumba yangu ni waasi.
watoto wasioaminika, wasioaminika,
Watu ambao, kwa nini? Watoto ambao nini?
watoto wasioaminika,
Watoto wasioaminika,
watu wasiopenda kusikia mafunzo ya Mwenyezi Mungu.
watu wasiopenda kusikia neno ya uhai ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hawataki kuambiwa taratibu wa neno la Bwana, hawapendi. Bwana, si tuelekeze mahali tunataka Bwana. Wewe tuambie pokea gari, enda mbali. Visa ndio hiyo inakuja. Acheni puzi. Hakuna visa inakujanga hivyo. Tafadhali tafuta kwanza pasipoti na ukue kwanza unajua mahali unaenda. Unaenda wapi? Wewe nakupatia visa na una pale unaenda wapi? Pasipoti inakuja kabla ya visa ama visa linakuja kwanza? Ni gani inatangulia? Mchungaji anasimama kuambia visa yako ndio hiyo, unaenda mbali. Mbali wapi? Hata kizungu chenyewe ulitokea class 7. Unaenda wapi? Haleluya. Unaenda wapi? Unaacha hapa na hapa, Mungu amesaidia. Unaenda wapi? Mungu anasema watu ambao hakika ni waasi, hawapendi utaratibu wa neno lake, hawapendi kusikia Mungu akitajwa mahali katika njia ambayo ni sawa. Anasemaje? Teremka mpaka ile natoka malizeni leo.
Anasema mstari wa 9, watu hawa ni waasi,
Ndio. Ndio. Watu hawa ni waasi,
watoto wasioaminika,
watoto wasioaminika katika ufalme,
watu wasiopenda kusikia mafunzo ya Mwenyezi Mungu.
watu wasiopenda kusikia mafunzo ya Mwenyezi Mungu.
Waambia waonaji,
Wanaambianga wachungaji, msituonee maono ambayo ni ya kweli, azini msitupatie neno ambayo ni ya ukweli.
msione maono, na manabii
Na wanaambia manabii,
msitutangazie ukweli,
msitupe unabii wa ukweli,
bali tuambieni mambo ya kupendeza.
lakini tuambieni yale mambo ambayo yanatupendeza. Haleluya!
Hallelujah.
Tuambieni yale mambo yanatupaka mafuta ndio tunapenda. Rahisi hivyo.
Wanafikiria Mungu hakuwa anajua? Mungu alikuwa anajua ya kwamba kizazi kipo ambacho kitasumbua watu, hawapendi neno langu na hawataki kutangaziwa na wachungaji ukweli, na hawataki manabii wakiwaambia ni barabara ya Mungu umewacha, lakini wanaambia wachungaji na manabii, tuwaambie ni maneno ambayo yanatupendeza nyoyo zetu. Mungu si amekuambia ukweli? Acha kuficha. Mungu amekuambia wazi ya kwamba kama uko bado hicho kizazi, anza kuhama. Watu ambao wapendi neno la Mungu, lakini wanaambia wachungaji, tuambie na maneno ambayo yanatupendeza. Tunatamani ile kitu ambacho kinapendeza. Umefika 11, tumalizie alafu tuombe.
Tuko mstari wa 10, bado hajaisha.
Nipe 10 na 11, malizia pale.
Mstari wa 10 nasema, waambia waonaji,
Ndiyo. Wanaambia waonaji, msione maono na manabii,
msione maono na manabii, msitutangazie ukweli,
msitutangazie ukweli wa neno,
bali tuambieni mambo ya kupendeza.
Lakini nyinyi tupelekeni ng'ambo na mtutengezie visa na mtupatie chumvi na mafuta na oili, tukanyunyuzia kwa biashara, tutafute pesa.
Toeni unabii wa mambo ya udanganyifu tu.
Toeni unabii wa kudanganya tu, ndio tunataka.
11.
Wewe unataka nikudanganye, si ndio? Sasa wewe unataka nikuje kwako nikudanganye ndio usikie vizuri, eh? Sivyo ndivyo nataka. Nitakudanganya mpaka dakika ya mwisho, lakini pesa yako nitakula mpaka ushangae. Unafikiria unabii unatolea kwa bure? Lazima ukuje na kitu. Haleluya!
Haleluya.
Anasemaje?
Anasema, anasema, geukeni na kuiacha njia ya ukweli.
Ndio. Aha. Basi Mungu ako na utaratibu ya kwamba geukeni, mwache hiyo barabara si safi.
Ndiyo.
Pendeni neno la Bwana, wacheni hiyo barabara si nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Wacheni hiyo barabara si nzuri, watu wa Mungu. Tamanini mtu ambaye anawaambia ukweli. Tamanini injili ambayo ni safi. Tamanini neno ambayo imetahiriwa. Tamanini neno ambayo ni ya uzima. Lakini usikimbizane na nabii ambaye anakuambia uongo, kwa sababu aliona kwamba wewe ni mwingine ukosi pesa, wewe unakula vizuri. Haukosi pesa, unakula vizuri. Jua hata mzee wako anamjua. Hii nyumba haiwezi kuwa iko na njaa. Hawa watu wako na pesa. Hii pesa lazima tukule na wao. Na ukipata mchungaji ama nabii kama huyo, atakupeleka pia mpaka dakika ya mwisho. Na akijua umefilisika, anakung'oa kanisani. Ama ukimpigia simu, "Pastor, nataka nikuone," anakwambia, "Niko busy, siko. Nilikuwa nimeenda Kisii." Na hayuko Kisii. Ako hapa tu. Ako hapa. Si kwamba ako mbali. Alafu unamwambia nilikuwa nimefika mlango wa kanisani, anakwambia kwamba, "Ah, wewe rudi, siko." Lakini saa hiyo ni kutoka ametoka, alikuwa ameenda lunch. Hauna kitu. Jackie, hauna kitu. Mnangojea hapo mfanye nini? Kwa sababu anakulianga hapo. Kwa hiyo nabii ya uongo na maneno ya uongo ndio anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na akikudanganya unajua huwezi kosa bila kuja kitu, lazima kuja na kitu. Kuja na kitu ndio faida yake. Hiyo ndio injili ambayo watu wanapenda. Chanukeni na mkae rada na injili ya Bwana. Chanukeni na mkae vizuri katika laini za Mungu. Kaeni sambamba na Roho wa Bwana, wacheni na mikato. Mtatumika vibaya mpaka dakika ya mwisho. Na dakika ya mwisho mtakosa mbingu. Simama tuombe. Asante Bwana Yesu. Asante Redeemer. Asante Baba yetu. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Nilikuomba Yesu Mungu ukanitawale, Yesu nikanene. Na Mungu Jehova Bwana Yesu, nimenena na watu wako. Yesu, ulipokuwa unamaliza kunena ulisema, aliye na sikio na alisikie vile Roho wa Mungu anavyosema. Yesu, ninatamani Mungu nitumie maneno uliotoka katika kinywa chako. Aliye na masikio alisikie vile Roho wa Bwana amesema. Yesu, watu wako huenda wamechoka, huenda watu wako hawako wanajua, huenda walijua lakini hawakufahamu hili jambo. Huenda Yesu walitamani wakati ambapo wanaambiwa mambo mazuri ya kupaka mafuta nyoyo na akili zao, lakini Yesu umezungumza leo hii na kanisa lako. Baba yangu, Timiza mapenzi yako katika neno lako. Ulisema kwamba Bwana, neno lako liachiliwa kama mbegu, ingine ikaanguka kwa mawe, ingine ikaanguka katika miiba, ingine katika jangwa na ingine kwenye mchanga ulio na rutuba. Leo hii hili neno Bwana ichagulie mahali pazuri penye inaweza ikamea. Watu wako wamechoka Baba, tumechoka, tumebebwa vibaya, tumetumika vibaya, tumetapeliwa fedha, tumetapeliwa vitu vingi, mpaka vitu vyetu Mungu vimepotea mikononi ya manabii wa uongo. Leo hii Yesu umenena, Baba timiza, kwa maana ni Mungu. Ulitamani kanisa ielewe na ijue. Baba, nimefikisha ripoti yako. Baba, tukuka na ukimidiwe katika jina la Yesu Kristo Baba yetu, naomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Karibu sana Captain.
Pigia mtu wa Mungu makofi mazuri.